Naitwa Zahara Abdallah, call me Sasha 23. Niko na mwenzangu.
Naitwa Magdalena Festo aka Sports Lady mwenye mbio mithili ya farasi.
Sawa kabisa bwana, leo tumewaandalia vitu vizuri, ni surprise. Inakuwa kuna surprise nyingi sana, lakini kabla sijakupa hii surprise, tumepewa nguvu kubwa, tumepewa udhamini na Lino Drinking Water, lakini pia mashindano ama tuseme mbio za Arusha Mother's Day Run Season 4 bwana, tumepewa udhamini nao. Kumbuka tu hapo unalipia shilingi 35 tu katika kilomita 5 na kilomita 10, ni wewe mwenyewe unajichagulia, lakini hapo unapata medal, unapata t-shirt, unapata kanga na breakfast ya nguvu kabisa. So namba ya kulipia sasa ni 58 15 52 2. Hapo unakuwa umeshajisajili, unasubiria ile siku ambayo mimi nitakwambia ukachukue vifaa vyako. Kuna watu wana maswali mengi sana.
Yes.
Unatumia nambari ya simu 0755660440 ama 0655351888 tu. Hapa maswali yako yote yatakuwa yamejibiwa.
Yes, yani hiyo tunasema piga kwa maelezo zaidi.
Yes. So, bwana, hebu nikuulize kabla sijamuuliza mtazamaji wetu.
Yes.
Unafahamu makabila mangapi yanapatikana tusiseme tu Tanzania, dunia nzima?
Nasema makabila ni mengi. Ni mengi sana. Nafikiri hata ni zaidi ya milioni.
Okay, ni kweli makabila ni mengi, tukisema tuanze kuyahesabu tutamaliza yani leo, kesho tutazidi tu kuyahesabu. So, mimi nimekuja na kitu kizuri hapa bwana. Kuna kabila moja linaitwa Maris. Sidhani kama unalifahamu vizuri. Kabila hili bwana huwa lina mashindano kila mwaka na mashindano yao ni ya kitofauti kabisa.
Yes.
Mashindano yao ni ya kupigana na fimbo.
Kumekucha.
Oh my God.
We.
Yes. Katika mashindano hayo sasa watazamaji bwana, si unajua sisi wa kwenye mpira mna ile mnashangilia wazi ni kutokana na magoli yale yanavyoingia, zile hat-trick, lakini hapa ni utofauti kabisa. Watazamaji huwa wanafurahia ile milio ya fimbo inapolia kwenye mwili wa mtu.
Yani pa pa pa.
Yes.
I say, hey, hey. Kuna makabila yani mwenyewe ukiambiwa uingie kwenye hilo kabila hata upewe milioni ngapi, huwezi ingia mwanangu.
Sawa kabisa. Sasa kuna watu wanajiuliza, unatamani niendelee na hii story, tuachane na story yetu ya leo kwenye N Library? Hapana bwana. Fuatilia katika African Legacy inayopatikana ndani ya Run Tanzania Initiative kwenye YouTube, lakini Instagram ni Nyika Times. Hapo utalijua ile kabila vizuri kwamba linatokea wapi na inakuwaje na
Hey. Nishaona kama kuna Watanzania nasema mbona kama mchongo kabisa tuingie pale. Wewe angalia tu African Legacy utatuambia kama unaruhusiwa kwenda kwenye hilo kabila au hata kama sio hilo kabila, je, unaweza kushiriki mashindano hayo?
Na mashindano, kumbuka tu kabisa, watazamaji wanafurahia zile fimbo.
Imeumana.
Sawa kabisa. Sasa leo bwana, tumeandalia mashindano mengine makubwa. Miongoni mwa yale mashindano makubwa matatu ya riadha na lenyewe lipo ambapo yanaitwa IAAF Championship, International Association of Athletics Federation. Lakini mashindano haya tulishakupa mawili, kidogo yanafanana kwa sababu yale mawili yalikuwa kuna michezo mingine.
Yes.
Mashindano haya hayahusishi michezo mingine zaidi ya mchezo wa riadha pekee. Sasa hapa bana,
Atajiuliza riadha ni kukimbia? Hapana. Kumbuka kuna miruko na mitupo kwenye riadha.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo sasa hapo kutakuwa kuna furaha nyingi, maana usije ukasema mimi kukimbia tu. No, kuna miruko, mitupo, kwa hiyo kurusha vile visahani ni miongoni mwa hayo mashindano yanakuwemo humo.
Yes.
So mashindano haya kwa sasa, yani wengi hawayafahamu kama IAAF, wengi wanafahamu kama World Athletics Championship. Kwa sasa ndio yanaitwa hivyo. Kwa hiyo wengi wakiwa wanaangalia pale, wale wafuatiliaji wa mchezo huu wa riadha watakuwa wanayajua kabisa. Mashindano haya yalianza rasmi tarehe 18 Julai 1912 huko Stockholm, Sweden, ndio yalianzishwa huko. Lakini pia kingine ni kwamba eti cha kushangaza kwamba mashindano haya yalikuwa yani yameenda haraka sana kwa sababu Summer Olympic ndio ilikuwa imeisha mwaka huo 1912 katika mji huo huo. So walipata burudani mara mbili.
Yes.
Before sasa sijampa kijiti mwenzangu, nikukumbushe tu kuhusiana na Arusha Mother's Day Run Season 4. Hapa unalipia shilingi 35 katika kilomita 5 na kilomita 10, unapata medal, unapata t-shirt, unapata kanga, unapata breakfast ya nguvu kabisa. Lakini unalipa bana kupitia lipa namba ya Vodacom ni 58 15 52 2.
Na hapa kwenye mawasiliano ama unataka kuuliza inakuwaje kuwaje hiyo siku, ni kupitia nambari ya simu 0755660440 ama 0655351888. Hapa sasa yanafanyika tarehe 12 mwezi wa 5 2024.
Yes, ni Arusha Mother's Day Run.
Run.
Msimu wa ngapi?
Msimu wa 4 huu.
Unakosaje kwa mfano? Yes, nikiambia kwa upande wangu mashindano haya ya World Athletics Championship hufanyika kila baada ya miaka hiyo miaka miwili, na mashindano haya mara ya mwisho yalifanyika mwaka jana mwaka 2023 huko Budapest, Hungary, ikiwa ni msimu wake 19. Yalitimua vumbi kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 27 Agosti. Na kama ulikuwa hujui, mashindano haya asilimia kubwa yanafanyika mwezi wa 8.
Wow.
Wanataka kujua siri, kwa nini yanafanyika mwezi wa 8?
Okay.
Ni kwa nini? Labda wanapishana sababu timetable na mashindano kadha kadha. Wewe fuatilia nini
Ndani ya dondoo za Nyika Times.
Yes, na Tanzania kwa mara ya kwanza tulishiriki mashindano haya mwaka 1983, yani ni 1983. Mashindano haya yalifanyika huko Helsinki, Finland. Washiriki alikuwa ni Adamu Mkumi, Zakaria Barie, Agapius Masong, Juma Ikanga na mwanamama Letsia Atanas.
Wow.
Yes.
Yeah, walikuwa wengi kweli.
Yes. Sasa na tukiachana na hapo kwa mwaka sasa wa 2025, yani sisi tunakupa vitu vimenyooka.
Yes.
Mashindano haya yatafanyika huko Tokyo, Japan. Yaani kama natamani kuna siku na sisi tuangushie ile baraka, yani sijui unanielewa?
Yeah.
Maana yani
Kama yani umeona kama AFCON inavyofanyika kila mahali, kila nchi.
Yes.
So tunatamani na sisi tupate hiyo baraka, lakini hope tutapata siku moja.
Yes, na sisi tutakuwepo kwa ajili ya kuwakumbusha tulisema hili na hakika limetimia. Lakini kabla sijasonga mbele kutajia list ya Watanzania walioshiriki katika mashindano haya, nikujuze tu Tanzania mpaka hivi sasa kwenye mashindano haya World Athletic Championship tuna medali hizo mbili.
Mbili.
Medali ya kwanza kabisa ililetwa mwaka 2005 na Christopher Isegwe.
Okay.
Alileta medali ya silver na ndio ilikuwa ni medali ya mara
Ya kwanza kabisa, maana mashindano ni makubwa kweli kweli.
Yes, na ndio ilikuwa mara ya kwanza alipata medali yake pale ya silver. Na mara ya pili sasa tulipata medali kwa mtu ambaye ni maarufu sana, tunamfahamu, kijana mchapakazi, kijana na jitihada, anaitwa Alphonce Felix Simbu ambaye alipata medali ya bronze, nikimaanisha medali ya Yes, katika mashindano ya mwaka 2017.
Shaba.
Yes, lakini hii hapa ni listi ya Watanzania walio kushiriki mashindano haya World Athletic Championship. Mmoja hapo ni Faustin Baasule. Unamfahamu?
Kwa mimi namfahamu Faustin Basule. Je, wewe unafahamu Faustin Basule?
Na kama haumfahamu utafanyaje kumfahamu?
Ukitaka kumfahamu Faustin Basule, fuatilia katika makala za Nyika Times ndani ya Run Tanzania Initiative kwenye YouTube, lakini kwenye Instagram tunatumia Nyika Times. Bwana, huyu mwanariadha ana story moja tamu kweli kweli, na ilimsababisha huko kwenda huko ughaibuni bwana, kuna kitu kilimpata.
Alipatwa na majanga fulani, lakini anyway, tusimalizie uhondo.
Oh my God.
Mwingine ni Fabiano Joseph Naasi. Unataka kumfahamu zaidi, wewe endelea kufuatilia tu hii N Library pamoja na makala zetu mbalimbali, utaweza kumjua zaidi. Lakini mwingine ni Zakia Mrisho. Yes, Zakia Mrisho pia alishiriki mashindano haya ya World Athletic Championship na pia makala yake ikielezea kuanzia safari ya maisha yake alipoanza mpaka hivi sasa ipo pale Run Tanzania Initiative YouTube pamoja na Nyika Times. Mimi nikimalizia malizia bwana, kwa upande wangu kivyangu vyangu, mimi hii nguvu ya kuongea, speed ya kuongea napewa shavu na Lino Drinking Water, maji safi na salama kila siku nasisitizia. Kuna siku nitakuja na mchongo hapa, yes. Afu maji ya Lino Star, kafu nitakuuliza mimi nakunywa maji gani?
Wewe
Atakayepatia kwenye comments anajishindia katoni yake hiyo ya maji ya Lino Drinking Water.
moja kabisa ya Lino.
Mimi naitwa Magdalena Festo, mwenzangu atamalizia malizia hapo.
Mimi sina mengi sana ya kukueleza, maana nina mengi zaidi ya kukupa kila siku. Nyuma kamera tuko na Nuhu Suleiman anatufanya tunawaka hapa, lakini kingine tu cha kumalizia, kunywa maji ya Lino. Na kingine kabisa, jisajili ndani Arusha Mother's Day Run 35,000 tu, haiwezi kukushinda. Mimi naitwa Zahar Dala, call me Sasha 23. Tukutane tena wakati mwingine.
Kama mlinisahau, mimi naitwa Magdalena Festo, tukutane wakati mwingine.
Bye bye.
Audio Jungle.
Arusha Mother's Day Run. Wanawake wapewe maua yao. Maua yao.